Pia amekwisha wasili hapa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Job Ndugai, hali kadhalika naibu wake Dr. Tulia Ackson Mwansasu, na sasa msafara wake ndio huu umekwisha wasili hapa. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, msafara wake umekwisha wasili hapa. Huyu ni msafara makamu wa rais ndio ambaye atakuwa ameingia sasa hivi. Rais mwenyewe atawasili baada ya muda tu. Huyu kwanza ni mama, ni mke wa rais sasa, huyu ambaye amewasili sasa. Huyu ni Mama Janet Magufuli ambaye amewasili, na msafara huu ni mkubwa kabisa ukiwa umeleta viongozi ambao wanawasili katika eneo hili la uwanja huu wa Naam. Sasa rais ndio huyu amewasili baada ya kuwasili mkewe ambaye amewasili kwenye gari ya mbele, na sasa pale ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenyewe ndio huyu. Naam, anashuka sasa kwenye gari yake, anashuka pale rais na anapokewa na wenyeji wake ambao wamekwisha jitayarisha vizuri kikamilifu. Anazungumza na Tumaini Nyamihokya ambaye ni rais wa TUCTA. Huyu ndiye mwenyeji hasa mwenye shughuli hii. Hii shughuli hasa ni ya kwake, na kwa pamoja na IGP huyo Simon Sirro, mkuu wa jeshi la magereza, mkuu wa jeshi la zimamoto, hali kadhalika yuko pale Mama Makakara, huyu ni mkuu wa uhamiaji, mkuu wa TAKUKURU pia yuko pale na viongozi wengine. Anapanda jukwani kwa ajili ya kwenda kukaa kwenye nafasi yake, na viongozi wengine wakuu wa serikali wamekwisha fika hapa kitambo na wamesimama wima, wanasubiri tu kumpokea rais ili shughuli hii ianze. Na shughuli hii kama unavyofahamu, shughuli za Mei Mosi ni shughuli za wafanyakazi, ni wafanyakazi wenyewe, na wao wako nje kwa muda huu, kwa maana ya wale ambao ni vikundi maalum wataingia kwa maandamano kama ilivyo kawaida yao, na wimbo maarufu kabisa utaimbwa hapa, Solidarity Forever, wimbo wa muungano wa wafanyakazi kwa pamoja na kwa muda wote. Naam, pale jukwaani sasa rais anasalimiana na viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na vyama vya wafanyakazi. Hawa ndio wenyeji wenyewe wenye shughuli yao, na baada ya hapa sasa shughuli hii itaanza kwa maana ya rais kupokea maandamano. Kabla ya hapo kutakuwa na huo wimbo wa maalum wa wafanyakazi ambao tumesema, lakini kwa sasa hivi wimbo unaosikia nyuma ya sauti yangu ni ule wimbo maalum wa kuunganishwa kwa mifuko ya wafanyakazi, ambayo yenyewe hiyo ni ile ambayo nilitambulisha pale mwanzoni, ambayo ndio kauli mbiu pia ya shughuli yenyewe inayosema kwamba kuunganishwa kwa mifuko ya hifadhi ya jamii kulenge kuboresha mafao ya mfanyakazi mwenyewe. Nikukumbushe kwamba